Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Mimi naitwa Aron Mganga Matonya. Kuhusu kufight kwa kumuona mzee aliko, kama alivyosema brother hapa, kulikuwa na story ambazo zilikuwa zinakuja ndani ya familia. Kuna barua zilikuwa zinakuja, mtu alipewa kutoka bwawani. Alikuja mmoja alikuwa wa nini, mtu wa pili. Hizo barua zilikuwa zinakuja hapa nyumbani kwamba baba yenu nilikuwa naye gerezani yuko Morogoro, na katuma barua hii hapa, anasisitiza kwamba aende mama kamuone kule. Lakini kipindi hicho kutokana na maisha ambayo tulikuwa naye haikuwa rafiki kabisa mama kusafiri kutoka hapa kwenda kule. Basi sasa mimi yeye story ambayo nilikuwa nayo kichwani. Sasa baada ya mambo ya kwanza kuzunguka zunguka mijini, baada ya kumaliza shule kaanza kuzunguka zunguka. Nikaenda nikaa niko Dar es Salaam. Kipindi hicho sister yangu hapa ni wa pili alikuwa kule kule Dar es Salaam. Na akiwa na mume wake kule kule. Wameolewa kwa sehemu ya Kimara shambani. Alafu kuna brother zangu alikuwepo kule Thomas. Sababu nilikuwa Mwenge kule. Baadaye ndo nikawajia kumfuata brother mmoja yuko Mvumi, anaitwa Aaron. Akaniambia bwana mimi nimebanwa na shughuli zangu. Ndo nikamwendea sister yangu nikamshauri anipeleke, shemeji anipeleke kule
Peleke wapi?
Morogoro. Kwa sababu yeye stress nilikuwa naye kwamba yule mzee nasikia yuko Morogoro. Gereza gani sijui. Ila tu nitaenda kuulizia kwenye magereza yote Morogoro mpaka tutafanikiwa. Kweli kwa bahati nzuri nani shemeji akukataa, nikamuita na brother Thomas naye alikuwa kule naye akukataa. Tukaongozana mpaka Morogoro. Tukafika kwenye mida ya saa 12 hivi. 12 pale tukapata wenyeji ambaye alikuwa ni rafiki yake brother yake shemeji yangu. Akatuhifadhi kwa siku hiyo, tukalala pale. Asubuhi akasema hili gereza mmepita liko mbele kama ni mtego wa simba. Ikabidi tupande kidaladala mpaka Kinguruwila. Kashuka pale, zamani mlikuwa hamna boda boda, labda itampeleka, tukapiga by foot mpaka gerezani.
Mwaka gani?
97 hiyo.
97 ulikuwa una umri gani?
97 ilikuwa kwenye mwezi wa 6 kama sikosei.
Hiyo 97 ulikuwa una umri gani?
Hapo nilikuwa kwenye miaka 20 na kitu hivi.
Mimi nataka nijue wewe wakati mzee anafungwa wewe ulikuwa ushazaliwa ama bado?
Kwa bado sijazaliwa.
Kwa hiyo umezaliwa umekuta baba amefungwa.
Amefungwa.
Kwa hiyo wewe ndio mtu ambaye tunasema kwamba ule ujauzito. Ehe. Kwa hiyo 97 hiyo ndio unaanza kumtafuta sasa baba, unajua unataka ujue yuko wapi. Umeenda Morogoro sasa.
Yuko wapi?
Ehe.
Tukamkuta. Tulipofika siku hiyo, nilikuta kuna jamaa mmoja alikuwa gari pale, alikuwa ni mtu wa Mvumi, askari huyo. Sasa bado tunaongea pale, jamaa tunamuulizia pale kuhusu huyu mzee wetu, tunaulizia ile jina. Bado tunamtafuta mzee mmoja tu, mzee Mganga. Nasikia yuko gereza la huko Morogoro, gereza hili. Baada ya story ya kupata hii taarifa umepata wapi? Mbea kuna watu walikuwa wanatoka huko wamefungwa na leta zile kule barua. Kwa hiyo maana tumekuja kumuulizia tupate uhakika kama yupo tuweze kuonana naye. Ilikuwa sio siku ya kuwaona wafungwa. Ila kwa sababu tumetoka mbali, leo bwana akasema lakini leo sio siku ya kuona wafungwa. Ila kwa sababu mmetoka mbali na mnaulizia huyo mzee bwana yupo. Lakini kabla hajatujibu kwamba yupo, kulikuwa na msukuma mmoja pembeni akasema, huyu mzee si mzee Mganga ile juzi tumezika bondeni hapo.
Ulijisikiaje baada ya kusikia taarifa hiyo?
Sasa kwa kweli sikufurahi sasa. Kwanza ghafla tu tayari alimbadilisha yani taswira yangu ya ghafla nitabadilisha kweli moyoni kabisa.
Hali ya hewa ikabadilika.
Lakini baadaye sasa yule jamaa akituliza akasema, huyu bwana ni mtani wenu huyu. Huyu ni bwana tani zetu ili Nyamwezi ili inawatania tu. Baadaye wewe ikarudi kwenye chombo sasa.
Kwa siku ya kwanza kufika pale, yaani unaulizia unaambiwa bwana mzee kafariki. Kumbe unataniwa na mtani wako.
Mtani wako ya kusukuma. Basi baadaye akatuambia bwana kaeni pale msubiri mzee bado umeenda shamba. Kwa hiyo paka muda atakaporudi. Kwa hiyo tulikaa paka saa 8 nadhani. Saa 8 si saa 8 au saa 7 na kitu hivi. Ndo akaja. Lakini alivyotokea tu hivi kati yani wote watatu.
Tulimlenga moja kwa moja kwa sababu kutokana na familia yake huko. Ile kufanana ile. Moja kwa moja tulimlenga yeye. Hakuna mtu aliyepeleka sehemu nyingine, labda yule hapa. Wote.
Na wakati huo nyinyi mnakwenda pale, yeye anawajua,
Hakuna anayejulikana.
amfahamu hata mtu mmoja.
Amfahamu wala si hatumfahamu, ila sasa kutokana na ile tu kufanana kwa ndugu zake.
Kwa lugha nyingine wanasema mvuto wa damu.
Moja kwa moja. Kwenda pale sasa wanaingia gerezani pale gari bana. Yeye alikuwa yani yeye ni nyapara yuko nyuma ya wenzie wote. Afu yeye ndiye anafuatana na askari. Akasema akatoa, nikasikia kauli ambayo ilitoa amri pale, wakavote kofia wakaingia ndani. Yeye sasa kabaki ameganda pale gari. Akasema wewe mzee mganga vipi mbona uondoke hapo?
Hivyo waona tu
Unaona? Kumbe na yetu roho yake ilikuwa yani ishafananisha yani.
zinavutia tu.
Ishafananisha. Basi wale askari wale wamemzoea mtania kama babu yao. Hebu njoo bwana. Mimi nilijua tu. Akageuza, akabana chemba. Basi baada ya hapo wale wakatuita bana. Tukaenda tukaandikisha majina yetu, dokumenti zetu na nini. Tukaingia tukasalimia naye mzee. Tukajitambulisha pale, wewe nani, mimi fulani, mimi fulani, mimi fulani. Basi kweli kilichofuatia siji flat si nini, masikitiko yalimjaa moyoni. Kilichofuatia ni kilio tu, mzee akanalia. Basi kaongea ongea pale, tukaaga, tukatoa zawadi ambayo tulikuwa naye. Tukaondoka zetu. Sasa ndio chanzo cha kumgundua mzee yuko pale. Akaleta taarifa nyumbani. Naye brother akaja akajiandaa ikiwa na mama na mke wake. Wakaja kule Dar es Salaam wakakaa kama siku mbili sijui. Ya tatu wakaondoka, wakapitia Morogoro.
Wakamuona. Sasa mimi nataka nijue siku ile ya uliomuona baba yako ulijisikiaje?
Nijisikia furaha kwa baada ya kumuona. Ila tu kilichokuja kuniacha kwenye masikitiko kwamba yuko katika mazingira yale. Kwamba nimemuona tu na siwezi kuondoka naye. Ila moyo tu kwamba nimemuona ndo sura yake ndo hii ndo fulani. Kwa hiyo ndo hii. Lakini sasa huondoki naye. Kwa hiyo kuna furaha na masikitiko lazima yawepo. Lazima.
Sasa baada ya kuwa tayari umefahamu baba yuko kule, na baada ya kupata hii taarifa ya nanilii kwamba ameachiwa, wewe ulijisikiaje?
Hapo yani hata kama wewe lazima ifikie furaha kubwa sana ambayo katika maisha haijaitokea. Sasa kuna furaha zingine ambazo za kawaida tu katika maisha ya kawaida, lakini kuna nyingine ambayo inazidi. Inakuwa too much. Yaani inakuwa baadaye sasa unafurahi unafikia hata unaweza kulia.
Ulipata taarifa hiyo ukiwa uko wapi?
Sasa nilipata taarifa niko hospitali. Kwa sababu na tatizo la mgongo, ina kliniki sehemu za Serajim kwa Korea. Sasa nilikuwa kwenye foleni ya kuingia mashine, nilikuwa kama mtu wa tatu. Akanipigia kijana wangu mmoja alikuwa ni mfanyakazi wangu. Akanipigia akaniambia, "Brother uko wapi?" Nikamwambia mimi niko hospitali. "Wewe umepata habari huku ya nini? Wewe ni Mkuria, wewe dogo Mkuria." Lakini anafahamu story ya babangu kwa sababu nilikuwa ni kijana wangu ambao nikitoka pale naenda kumuona na familia, naondoka na familia anajua. Naona. Basi nikamwambia bwana sijasikia chochote. Naongea na huyu na simu nyingine inaingia. Nikaongea tena na mwingine ananiuliza hilo hilo. Naongea na huyu simu kubwa huku nimeshika mkononi naita. Na kata simu huku naongea na hii huku tena inaita. Yaani kani vurugu. Sasa ikabidi nimwambie hata daktari, bwana nishafika foleni kabisa niingie kwenye mashine pale kwa sababu kuna mashine ambazo mnaachiana. Kwa sababu watu wengi. Basi nikamwambia bwana daktari, bwana samahani kuna tokea dharura moja. Hebu ngoja kwanza niifuatilie. Ndio nikatoka nje. Sasa kuja kuifuatilia kwenye ma TV na nini, habari zote zinaendelea. Nikafungua kwenye simu sasa. Kuangalia live hiyo. Nikakuta ndo wako mwishoni mwishoni. Kwa sababu ni renew sasa nianze ile na moja mzivuanza sasa. Nikaona na nikapanda gari hapo. Kabidi nirudi nyumbani. Kufika nyumbani nikakuta familia wana mambo yao tu kwenye TV. Jamani kuna taarifa 1 2 3. Wanashangaa, ndio hivyo. Sasa kwenye TV huwezi kurudisha, nikaonyesha kwenye simu. Lakini jioni ilipofika saa 3 usiku ile, si wana marudio, wakarudia. Wote tumerundikana na majirani hapo, wamekuja sebuleni kwangu. Unaona? Naangalia ile movie. Hivyo anza toka mwanzo mpaka mwisho, ni marudio.
Mpaka inafikia kwenye stage ya kuweza kumtaja mzee. Naona na kwa msina tena akasisitiza sana. Akasema kwa mfano, kwa hebu akaanza kupekua karatasi hivi, mpaka karatasi ya tatu hivi. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Mganga Matonya. Na sina shaka huyu ni mtani wangu huyu hapa Dodoma. Kwa kweli, yaani mpaka familia wakaamini sasa yale. Ikani furaha moja kwa moja kweli. Hatukulala. Hakuna aliyelala. Watoto hawakuweza kuingia kwenye vyumba vyao. Walilala wote sebuleni pale. Kwa hiyo baada ya hapo kaanza tu kujipanga, kawasiliana na brother na nini. Kaanza kujipanga asubuhi kudamka tu alfajiri kwenda Morogoro. Kwenda kupata uhakika zaidi wa yani face to face. Naona bwana. Kweli saa 3 tu nilikuwa niko pale. Kweli nafika pale walikuwa washaachiliwa, hawakulala ndani ya gereza, yala nje ya gereza. Wakawa wameenda ibada. Askari yupo pale alikuwa nyota moja hivi. Kwa ona. Bwana vipi safi? Vipi mbona begi kubwa mzee nini? Hamna. Bwana hii taifa ya jana iliyotokea. Moja wapo yani imenigusa mimi, kuna mzee wangu bwana aliachiwa jana hapa. Wewe mtoto wa mzee Mganga nini? Ambia hivyo hivyo. Ambia bwana ameenda mara moja hapo kanisani kwenda kusali. Kwa hiyo subiri paka warudi. Basi akanipeleka kwa mkuu. Kwa kweli hata yule mkuu alifurahi sana yani. Sio kitu cha kawaida mkuu. Yaani mimi kulipokea vile jinsi alivyonipokea kama askari. Kweli niona yani ni kitu cha ajabu. Kwamba niambia mimi mwenyewe kwanza nilikuwa naumiza kichwa sana. Hawa watu wametoka yani siku nyingi sana. Miaka 45 sio mchezo.
Wapo jela.
Wapo jela. Hivi leo wametoka. Mimi mwenyewe ni mtoto mdogo mno. Sasa wametoka, naumiza kichwa namna ya kuweza kuwapeleka pale sehemu husika pale mpaka wafike kwao. Na lazima wafike kwao. Unaona bwana? Kwa hiyo kwa kuwa umetokea kweli mimi nilisikia furaha kubwa sana. Ambayo yani ni Mungu tu, yani namshukuru Mungu mwenyewe aliyekuleta sisi. Naona bwana. Kwa hivyo tukasubiri mpaka wamerudi. Tukasalimiana nao, tukaongea ongea pale, tukasaini pia masaini saini nini madokumenti yao pale. Yaani kama mimi ndo nilikuja kuwachukua lazima niwe na address zangu niache pale zenye uhakika. Basi